Karibu Ayo TV, mimi naitwa Vidox, niko na mdudu mzee wangu Yusuf Mlela.
Yeah, ududu ni mwingi sana. Yeah, ududu ni mwingi sana my brother.
Hivi Mlela, unakumbuka ni miaka mingapi sasa hivi unatimiza kwenye industry ya uigizaji?
Bwana, kwa sasa hivi mimi ni miaka 19.
Miaka 19.
Yeah, miaka 19.
Hongera sana.
Asante my brother.
Juzi umeshare picha yako na Hemedy PhD mkionyesha namna ambavyo long time kitambo kwenye game mpaka leo hii na mmeendelea kushine na ushikaji wenu umeendelea kuwepo. Kwanza ushikaji umedumishwa na nini? Ni kazi tu ama kuna kitu kingine extra?
Kwanza mimi na Hemedy tumefahamiana miaka mingi sana. Before mimi nilikuwa nafanya fashion, na tulikuwa kuna competition na Mr. Da Handsome ambayo tulifanya hiyo na Hemedy ndo tulipokutana pale, lakini after that mimi nikajiingiza katika filamu, so nikawa nimemwacha yeye kama miaka 3 hivi, yeye ndo akaenda Tusker Project Fame. Mimi kipindi hicho nilikuwa tayari nimeshachukua tuzo ya mwigizaji bora chipukizi, ndo Hemedy alivyotoka Kenya alirudi, so mimi nilimtangulia kama miaka 3 na tuzo nilikuwa nayo, yeye ndo akaja. So baada ya kuja ndo zile tukaendeleza ushikaji, kwa sababu sisi ni watu ambao tulikuwa tunajuana kitaa, so naye akaja tayari ameshakuwa na mambo yake, ikawa rahisi, ndo tukafanya battle ile. Kwa hiyo sasa mimi na yeye ushikaji wetu ni wa kitambo sana, yani tunafahamiana miaka mingi sana.
Na umeendelea kudumu kwa sababu zipi?
Ni tunaelewana tu, kwa sababu mara nyingi tuna vitu ambavyo tunaendana wote, yani tunaendana. Unajua washikaji mara nyingi wana vitu fulani vinaendana, so ana vyake na vyangu, lakini kuna vile ambavyo vinaendana vya pamoja. Yeah.
Watu walikuwa wanaamini zamani nyinyi mlikuwa watu wa bebezi sana. Yaani kwa picha ambayo walikuwa wanaiona kuanzia character ambazo mlikuwa mkiigiza, lakini hata lifestyle. Ukweli na uhalisia ukoje?
Unajua katika maisha bwana, hiyo ndio iko hivyo, kwa sababu sisi kutokana na mionekano yetu watoto wenyewe walikuwa wanatupenda. Alafu sasa unakuta mtoto mkali mwenyewe alafu beki hazikabi, sasa unafanyaje mwanangu? Kwa hiyo inakuwa kidudu, unaishi naye tu. Kwa hiyo sasa watu wakatuchukulia hivyo, lakini sio hivyo. Watu ambao tuko tunajilinda, na ndio maana mpaka leo unatuona tuna afya njema, ududu ni mwingi.
Lakini mmekuwa ule ukuaji jina lilikuwa lina changamoto zozote za kusema lazima niwe na bebe hii, yaani kuvuruga vuruga tu?
Unajua katika ujana mvurugo, of course mvurugo nimevuruga sana, to be honest, kuvuruga tu. Watoto wenyewe wanajua jinsi nilivyowavuruga, lakini sasa ni kutokana na kwamba situation ilivyokuwa, you understand. Inafika kipindi sasa mtoto mkali, beki hazikabi. Wewe mwenyewe unavurugwa, si unajua yeye. Kwa hiyo yani iko hivyo, lakini ni ujana. Sasa hivi tushajitambua na maisha yao yameshapita.
Kwenye ujana wako na ustaa wako ulikuwa kwa siku unaweza kumanage wanawake wangapi? Yaani kwamba huku niko na huyu, niko na huyu na mchongo hauharibiki.
Yaani kwa siku au kwa kuwa nao kwa wakati mmoja.
Wote, yani vyovyote vile, yani
Yeah, of course 15, 20, 30. Unaweza ukawa nao kwenye simu unaongea na huyu, ukitaka watatu wanne. Ilikuwa ni maisha ya kawaida tu.
na wote wakawa ni wa kwako na ukawa unaenda fresh tu.
Of course mimi ni mswat mzee. Nishafyatua wengi, siwezi hata kusema. Lakini to be honest wengi wanajua kabisa idadi ya kutosha, hata 5,000 huko wanafika.
Kilichofanya ukabadilika kwenye hiyo hali ni kipi?
Ni maisha tu. Unajua maisha wakati mwingine lazima ubadilike kutoka kwenye hali hiyo uje kwenye hali nyingine. So maisha tu, kadri muda unavyozidi kwenda, akili inakuwa, unaona mbona sasa unachoka, hamna faida nyingi unazozipata. So unabadilika automatically as a human being. Lakini ukiniambia kufyatua, ududu ni mwingi baba, nimefyatua. Na si kwamba tunajutia sana, sijuti. Yani it's just experience, nimeenjoy maisha. Ni experience ambayo nimeipata, watu wengine hawajaipata. So ududu ni mwingi. Yeah.
Imewahi kuwa na faida yoyote ama kuna hasara yoyote imewahi kuingiza kwenye maisha yako?
Kuhusiana na haijawahi kuniingiza faida wala hasara.
Kuwa na bebes wengi.
Yani ni just enjoyment tu. Yani kwangu mimi ilikuwa ni furaha tu kuenjoy maisha. So unajua ukiwa unapokuwa mdogo na swala la kwichokwichi linavyokuwa, ududu ni mwingi. Nafikiri unanielewa kwa sababu wewe ni binadamu pia.
Issue ya kuoa, wewe na Hemedy hamjaoa mpaka leo. Nakuuliza kwa sababu ya bonde ya ushikaji wenu. Sababu ni hizo hizo tu kwa sababu hamuamini kwenye wanawake tena kutulia na mmoja na nini, ama kuna sababu nyingine ambazo mnazo? Haswa kama wewe mfano.
Mi binafsi nikijizungumzia naona muda hujafika. Unajua kwa mwanamke lazima uwe umejipanga vizuri, kwa sababu katika maisha ukikosea kuoa umekosea kila kitu, furaha ya maisha unakuwa umeikosa. Afu na mimi nataka furaha. Kwa sababu mimi what I believe, nimezaliwa kwa ajili ya kuja kuenjoy, kufurahi, nipite muda wangu, nife, wengine waendeleze dunia. Hicho ndo nachoamini. So Tunapita tu. So nataka furaha, yani furaha yangu nitajaribu kuilinda mwanzo mwisho. Hata ikiwezekana sio lazima kuoa, naweza nikafa bila hata kuoa. Yani ududu tu.
Kabisa.
Yani inawezekana kwa jinsi mimi ninavyopenda. Mimi napenda kuwa happy. Sipendi mtu wa bugza bugza. So nikipata mtu ambaye naona tuendani, so lazimishe nini tena ndugu yangu? Pata mtu ambaye tuna bond, swala heri, kwa sababu kuoa ni baraka.
Kwani uliwahi kupata vitisho kwamba watu wakiwa ndani ya ndoa wanakosa furaha?
Vitisho ni vingi sana kiukweli. Watu wengi sana wanaona matatizo yao jinsi yalivyo, hususan ukiwa bado haujajipanga vizuri kicapital na vitu vingine inavyokuwa matatizo. So ukiwa na ndoa vitu ni vingi sana, uwe na uwezo wa kumhudumia mwanamke na vitu vingine. So vitu vingi sana vinachangia, lazima uwe umejipanga.
Wewe ambacho hapo kinakutisha sasa ni nini? Kumhudumia mke ama kipi yani ambacho unasema hiki mimi ndio kinanifanya nisioe mpaka leo?
Bwana, mimi vyote, kumpata mtu sahihi ambazo mimi ninazozitaka. So ndio hivyo tu, kumpata mtu sahihi na mimi kufikia zile.
Lakini una miaka 19 kwenye game. Labda kama mpungo utakuwa ulishauchota sana.
Of course nimechota, lakini sio katika kiwango ambacho mimi nataka kuishi maisha hayo. Yeah, yani bado sijafikia hizi level ambazo mimi nazitaka. So naishi maisha tu ambayo yale you understand, lakini sio zile level ambazo mimi nazitaka kuja kuishi na mke wangu na familia yangu nikiwa ndani. Sitaki mke wangu apate stress kabisa.
Nyumbani kabisa.
Wapo watu wengi wanaouliza mama yangu, familia, lakini nawaambia ndio hivyo hivyo bwana, sijapata mtu sahihi, basi anaelewa. Yeah.
Sawa. Uliposti picha yako na Hemedy ukaandika ya kwamba kuna kipindi watu walikuwa wanawaombea nyinyi mshuke, yani nyinyi mpotee kwenye game. Hilo vipi lilikuwaje na limekaaje?
Of course hilo ni swala la kweli. Unajua kipindi kile sisi tulikuwa tuna impact kubwa sana katika industry. Ujio wetu ulikuwa uliwatisha sana watu wengi sana. Yeah, so ikapelekea watu wengine wakawa wanaweka vikundi, wasanii na watu wengine, jinsi gani ya sisi ya kutushusha au wafanye nini ili sisi tuweze kuwa chini. Lakini bahati mbaya hawakuweza pia. Sisi tuliendelea kung'aa mpaka leo.
Mna shine.
Yeah, tuna shine.
Na mlishawajua wafahamu ni wasanii gani?
Ni wasanii tu mwanangu. Unajua leo huwezi kumwambia mtu fulani mtu fulani, lakini kama wananisikia wanajua nini namaanisha.
Na mliwahi kuwajua?
Of course.
Okay.
Of course, yeah.
Na hiyo ilikuwa ni miaka gani haswa haswa ndo chuki zilikuwa nyingi?
Si toka tunatoka yani. Yaani sisi ujio wetu uliwatisha wengi. Yeah, walituogopa.
Okay, na kuna ile namna mliwafuata mkawaeleza au mliwakaushia tu mkasema sisi tuendelee kukomaa?
Bwana, sisi tuliwakaushia kwa sababu vitu kama hivyo huwezi kuwaambia, unajua ile. Sisi tumekausha na tunaishi nao mpaka leo fresh, lakini tunajua tu kwa sababu ilikuwa changamoto za kibinadamu, si unajua huwezi kuchukia mtu kwa sababu sisi tulikuwa wakali. Umeshanielewa, kwa huwezi kuchukia mtu wetu kuandaa kitu kama hicho, lakini sisi tulichofanya ni kuendelea kujizatiti, kuendelea kuwa strong zaidi.
Na mliwahi kuona issue yoyote mkaona hata hizi chuki za binadamu, yani kama kuna mchongo mlifelishwa au kuna namna mlifanyiwa figisu?
Sana mwanangu, tumefurahishwa sana katika mambo mengi sana, tumefurahishwa.
Comment gani unaikumbuka? Unaweza kushare na sisi.
Ni mambo mengi sana, ni hata kipindi kile kuna kipindi fulani nilikuwa nafanya kazi Steps, lakini ukifika unasikia maneno maneno, si unajua zile hata boss mwenyewe anakuambia mtu fulani anakuja anaongea hivi na hivi. Unashangaa, you understand, lakini unachukulia kwa sababu ni sehemu ya riziki. Alafu mimi mwenyewe namwamini Mungu 100%, kwa hiyo kwangu mimi haikuwa issue kubwa sana. So niliendelea ku fight, kujiweka, kuonekana bora na mpaka leo hii.
Bwana Hemedy, nani Mlela, one love.
Yeah. One love, one love my brother, respect.
Haina noma.